Maana wakati mwingine hata financial issues za kifedha anakusapoti, lakini pia wakati mwingine kuna discipline fulani ya utumishi unatakiwa uwe nayo. Ina maana utukufu wa Mungu ambao ulikuwa na hilo jina kwa hicho kipindi cha Agano la Kale, ambapo kuna unasemekana kama Shekinah Glory. Kati ya wengi umefanya, kwangu umefanya. Kati ya wengi umetenda, kwangu umetenda. Enda kwa yale umefanya, yanipasa ni kushukuru. Kwa yale umetenda, ni vyema ni kushukuru. Kinywa changu kimejawa sifa zako Bwana, nashukuru Baba. Hey.
Hello, habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Exclusive Interview. Siku ya leo niko na mtumishi wa Bwana Paul Seleli. So kuna mengi ambayo tutaenda kuyaongea na tutaviona kwenye huduma yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini zaidi kuliko yote nipende kukutia moyo wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu nzuri ya Mwanzo Media. So nenda pale ka subscribe ili kuweza kupata vipindi vingine vizuri ambavyo vipo na ili usipitwe na taarifa zingine ambazo tupo nazo. Ila bila kusahau kipindi chetu kimezaminiwa na Dodoma Printing. Hawa jamaa wana print kila kitu. Wana print t-shirt, sijui mabango, kila kitu 3D. Fika, wanapatikana maeneo ya Mipango, geti kubwa. Ukifika pale Mipango, namba za simu ziko chini hapo, utawatafuta alafu utapata kitu kilichokuwa bora sana. Lakini nyuma ya kamera yuko ndugu yetu Bwana Geoffrey Maenyila, anasababisha sisi tuonekane vizuri sana na kwa uzuri. Yes. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahi sana leo kuwepo mahali hapa na kufanya interview pamoja na wewe.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Oh, sawa. Oh, hali gani kwanza?
I'm good.
Watazamaji wanapenda kujua siku ya leo niko na nani. Nimekutambulisha pale mwanzo, lakini sio mbaya pia wakasikia sauti yako na wewe ukajitambulisha kwamba ni nani. Karibu.
Wow, kwa majina naitwa Paul Seleli na kwa neema ya Mungu ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya kusifu na kuabudu, lakini pia ni mtoto wa pili kwenye familia ya kichungaji ya mchungaji Raphael Seleli, lakini kwa sasa yuko na Bwana na nimebaki na mama yangu ambaye pia ni mchungaji. Kwa hiyo in short tuweze kusema hivyo.
Oh, kwa hiyo niko naongea na mafuta mazito. Okay, Paul Seleli, ilikuwaje wewe ukajiunga Essence of Worship? Lakini pia mpaka sasa bado upo kwenye Essence of Worship au vipi? So karibu.
Okay, niseme kwanza kujiunga na timu ya Essence of Worship kwangu nasema ni neema tu ya kimungu. Lakini pia namna jinsi ambavyo niliingia, na kulikuwa na kakaangu mmoja ambaye anaitwa Joshua Mvungi. Mpaka sasa pia ndiye anayesimamia pia huduma yangu kwa maana ya producer, lakini pia manager kwenye huduma ambayo niko nayo. Aliniunganisha na Brother Gwamaka, akaniambia kuna kijana wangu kuna tamani aje ajiunge na hiyo timu. Kwa nikaenda, Brother Gwamaka akanipokea kwa ukarimu, mpaka sasa niko kwenye hiyo timu. Hilo swala la pili ambalo umesema mpaka sasa nipo, ndio bado niko na hiyo timu. Ni masomo tu yalionifanya niwe mbali na timu, kwa maana niko Dodoma na hiyo timu makao yake yako Dar es Salaam, lakini mpaka sasa mimi ni part ya hiyo timu ya Essence of Worship.
Juzi kati kulikuwa kuna mkesha, ule mkesha unaitwa It Is Possible kama sijakosea, na Essence of Worship walikuwa ni sehemu ya ibada ile. So sikukuona kwenye kumbukumbu zangu. Sikukuona. So ilikuwaje pale, ukupata wakati au wewe ukuwepo au ilikuwaje?
Ya, sikuwepo kwa maana ya kuwa kuhudumu pamoja na timu, kwa sababu ile timu ina utaratibu, kuna maandalizi ya ibada ambayo yanakuwa yanafanyika kabla ya huduma. Kwa hiyo kwa sababu sikuwepo kwenye hayo maandalizi, manake ni ngumu sasa kutumika, maana itakuwa ni mazoea sasa. Kwa hiyo ndio maana sikuwepo kwenye hiyo huduma pamoja nao, lakini nikirudi sasa Dar es Salaam tutaendelea.
Okay, sawa sawa. Kuna kitu umekiongea hapo kwa habari ya management. So management inakuwaje? Lakini hilo jambo la kwanza, management inakuwaje? Sababu kitu ambacho nakijua kwamba mtu anapokuwa yuko chini ya yani anakuwa na manager wake, maanake atakuwa anamcontrol yani kila kitu, yani yule manager anachokisema maanake lazima atimize.
Akifanya. So hii inakuwaje? Yani huwa inakuwaje? Na kuna watazamaji wengine hapa wananitazama, mtu mwingine anatafuta awe na meneja wake na vitu vingine kama hivyo, na meneja ni nini? Yani sasa wengine wanashangaa kwamba kwenye vitu kama hivyo. Sasa hebu tupatie kidogo hapo, tueleze kidogo inakuwaje kwaje hapo, karibu.
Kwanza kabla sijajibu maana ya meneja, kwanza nimshukuru Mungu kupata kuwa na meneja muabudu. Huyu rafiki yangu Joshua Mvungi ni muabudu, tofauti na meneja wengine ambao nasikiaga kwa waimbaji wenzangu. Lakini unapokuja kwa habari ya management, anakuwepo mtu ambaye anakusimamia kiutumishi, kwa maana wakati mwingine hata financial issues za kifedha anakusapoti, lakini pia wakati mwingine kuna discipline fulani ya utumishi unatakiwa uwe nayo, kwa maana mtu anakuwepo juu yako kuelekeza wapi tunaingia, wapi tunafuata. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu Joshua Mvungi, ni muabudu, kwa maana yani wale meneja ambao wanakupa uhuru wa kutumika, hapana zile condition ngumu ngumu kama ambazo wenzangu ambao nawasikia wanazipitia. Lakini kiufupi anasimamia utumishi wangu kwa namna hiyo.
Oh, nafikiri mtazamaji hapa amenipata vizuri kwamba meneja anakuaje na vitu vingine kama hivyo. Shekinah of Glory, Shekinah Glory. Shekinah Glory. So ilikuwaje wewe ukawa ni sehemu ya Shekinah of Glory, si ndio? So ilikuwaje kuwa wewe kwanza Shekinah of Glory ni nini? Lakini pia ilikuwaje wewe ukawa ni sehemu ya hii ibada ya Shekinah of Glory? Nafikiri imeandaliwa na Elia Mwamtondo. Yeah, so Shekinah of Glory ni nini? Lakini pia ilikuwaje wewe ukawa ni sehemu ya ibada hii ya Shekinah of Glory?
Okay, tukizungumzia Shekinah Glory, tunazungumzia glory ni utukufu. Na hii Shekinah Glory ina maana utukufu wa Mungu ambao ulikuwa na hilo jina kwa hicho kipindi cha Agano la Kale, ambapo kuna unasemekana kama Shekinah Glory kwa Kiingereza, lakini ni utukufu wa Mungu wenye jina la Shekinah. Kwa hiyo in short, hiyo ndo maana ya Shekinah Glory. Lakini tukija kwenye habari ya ibada sasa hii ya Shekinah Glory ambayo imeandaliwa na kaka yangu Elia Mwantondo, kwanza kuwa part ya ibada narudi kule kule ni neema ya Mungu. Kuna waimbaji wakubwa sana wanafanya vizuri hapa nchini na they are okay, lakini mimi ninaona ni kwangu ni neema tu ambayo nimepewa kuwa part ya hiyo ibada. Lakini pia Elia Mwantondo ni brother kwangu, kwa maana ya Mungu amenipa neema sifu kutumika pamoja naye. Kwa kuna vitu vingi sana ananifundisha na Mungu amemtumia kwa wakati huu, basi mimi kuwa pia part ya ibada hiyo.
Oh, unatumika naye kivipi hapo? Sijakuelewa sana mtumishi wa Bwana, sababu ukiangalia wewe uko Dodoma, yeye yuko Arusha, na yuko Arusha of course. So inakuwaje hapo, unatumika naye wapi? Maana
Okay, Brother Elia Mwantondo ni mwalimu wangu kwenye timu ya kusifu na kuabudu ya Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo hapo ndio tulikutana kwenye utumishi wa pamoja.
Oh, sawa sawa. Asante sana. Nafikiri hapo watazamaji wanataka kutupata fata haswa haswa. So natamani kujua Paul Seleli, unawezaje kumudu ratiba zako? Umeniambia ni mwanafunzi unasoma. So ratiba za masomo na ratiba za huduma. Ukiangalia kuna hii Shekinah of Glory, Shekinah Glory iko Arusha, umeona? Lakini kwenye pita pita zangu kwenye Instagram ilikuwa ni jana juzi, nimeona kuna safari ya Morogoro mtumishi. Safari ya Morogoro, kuna Morogoro na Huruma, si ndio eh? Yeah, so Morogoro, lakini pia unasoma, lakini umeniambia upo kwenye praise team ya taifa, lakini pia upo kwenye Essence of Worship. So unawezaje kumanage hizi ratiba kwenye habari ya masomo, kwenye huduma na kwenye vitu kama hivyo? Unawezaje kuweza kupangilia ratiba vizuri kwenye mambo kama hayo?
Kwanza shule imeisha.
Oh.
Ya, namshukuru Mungu nimemaliza chuo, lakini wakati nasoma of course namshukuru Mungu kwanza amenibeba. Yaani kwenye kama wanafunzi waliobebwa na Mungu ni mimi hapa. Kwa sababu muda mwingi nilikuwa nautumia na kuwa busy na mambo ya Mungu, lakini nilikuwa najitahidi kama ni muda wa darasani, I'm supposed to be darasani. Kama ni muda wa huduma, kwa nilikuwa naweka vitu kwa wakati. Kama ni wakati wa huduma, nakuwa kwenye huduma, wakati wa darasani, nakuwa darasani. Kwa namna hiyo nilikuwa na manage muda wangu kwa namna hiyo, sikuwa nachanganya mambo.
Oh, sawa sawa. Kumbe mtumishi umemaliza.
Yeah, chuo kimeisha.
Hivi una mpango wa kuoa? Karibu.
Swala kwa tusubiri kwanza kidogo, maana ndo kwanza nimemaliza.
Lakini una mchumba?
Ni kwa mfano mimi mwanaume, mchumba wangu bado ni wa kike ambaye tayari ameshatambulishwa nyumbani, kwa maana ya labda mahali tumeshatoa, tumeshatangazwa kanisani mchumba official, ila kwa sasa akisema na mchumba no. Ai.
Okay, asante. Paul Seleli, ratiba zako kwa siku inakuwaje? Kwa maana labda ile asubuhi mpaka jioni ratiba yako ikoje?
Okay, kwa Kwa ratiba ambayo wakati nasoma ilikuwa nikiamka asubuhi kwanza, mara nyingi naamka saa 11, wakati mwingine saa 12. Kwanza nakuwa na wakati wa devotion time, mimi na Mungu, kusoma Biblia, kuchukua samai na kuomba. Baada ya hapo najiandaa kwenda class almost mpaka saa, wakati mwingine vipindi vinaisha saa 8 au saa 9. Baada hapo naingia kanisani kama kuna ibada hiyo siku. Baada ya hapo kama kuna mazoezi ya praise team jioni, usiku pia nikirudi nyumbani kabla sijalala, hiyo ni must. Nakuwa na Biblia yangu, nafanya pia devotion time, kuchukua kile ambacho Mungu anasema na mimi, then naomba, nalala. Kwa hiyo in short ratiba yangu wakati nasoma ilikuwa hivyo. Kwa sasa ratiba yangu iko hivyo, kwa maana kama kawaida nikiamka lazima nimtafute Mungu, na asubuhi kabla sijaondoka kwenye program zangu lazima nimtafute Mungu. Saa mchana hapo ratiba huwa zinavari kutokana na ratiba ya siku.
Okay, sawa sawa. Paul Seleli, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye huduma yako? Yaani tangu umeanza huduma mpaka awamu hii au kipindi hichi, ni changamoto gani hasa kubwa ambazo unakutana nazo kwenye utumishi ambao Mungu amekupatia?
Okay, na natamani kuwa mkweli kwenye hili swali kwa maana ya changamoto ambazo nakutana nazo. Kwanza kubwa hasa ni spiritual attack, kwa maana ya ujue unapokuwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, hata vita yako pia ya kiroho inakuwa kubwa kidogo. Na of course ni changamoto ambayo unakutana nayo hasa kwa waimbaji ambao hata wengine wanakutana nazo. Unakuta Bwana akikutumia huwa kuna kasia, no one like me. Sasa huwa pia napambana nacho kila siku. Lakini changamoto nyingine kwamba eti siku nimeenda kwenye huduma sijapewa fedha, hiyo sio changamoto. Sijui kuna yani of course niseme changamoto zile ambazo za mashiko ya kibinadamu kwangu sizichukulia. Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo kwenye utumishi, the more Bwana anapokuinua hata vita ya kiroho inakuwa kubwa kidogo.
Oh, sawa sawa, inakuwa kubwa. Okay, sawa. Ushawahi kufikiri kufanya live recording?
Yeah, nishafikiri hicho kitu.
Na mipango yake ikoje na umefikia wapi mpaka sasa?
Okay, maono yoyote yale yana wakati na majira sahihi. Of course hayo maono ninayo ya kufanya live record, lakini kwenye mchakato bado na msihi Mungu kuniambia ni lini, kwa namna gani, ni wapi kufanya live record, lakini kwa sasa niishie kusema hapo.
Hivi ushawahi kuandaa album?
Yeah, shawahi.
Album ipi, inaenda kwa jina gani?
Inaitwa kwa jina la Yesu, na hiyo albamu ilikuwa na almost nyimbo 5 na baadhi ya nyimbo kama tatu nne ziko YouTube kwa jina la Paul Seleli. Nilikuwa nimezipeleka, ni audio tu ambazo nilipeleka, namshukuru Mungu nishafanya albamu hiyo.
Ah, okay, kwa hiyo album ambayo ushawahi kuifanya ni audio.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiingia pale YouTube anaweza kukutana na nyimbo zako.
Yes.
So jina la Paul Seleli akiandika pale anakutana na nyimbo. Mtazamaji, andika Paul Seleli pale kwenye YouTube afu utazipata nyimbo na utapata baraka kubwa sana. So Instagram pia?
Yeah, Instagram pia napatikana kwa jina la Paul Seleli Official. Ya ila Facebook ya bado.
Instagram uko active kweli mtumishi wa Bwana, maana watumishi wengi kupata muda wa kukaa kwenye Instagram inakuwa ni tatizo sana. Wewe kwako hii vipi?
Of course niseme tu bila unafiki, Instagram niko active kwa maana unakuta labda kuna ibada nimepata mwaliko, labda natumia pia kama ni platform ya kutangaza, lakini wakati mwingine unakuta labda ndio wakati mwingine inakuwa ni uzito sana, kwa sababu watu wengine wanakutafuta kwa nia ambayo sio nzuri.
Oh, sawa sawa. Asante. Paul Seleli, umesema kwa wakati huu umeshamaliza masomo. So utabaki Dodoma au utarudi Dar? Una mpango gani hapo?
Kusema confirmation mapema ni ngumu, ila kumekuwa na hizo process za kubaki Dodoma na ni maombi yangu pia. Nimeona hii ni Kanaani yangu. Kubaki kwa sasa Dodoma.
Kwa hiyo brother, hapa ni kwamba Dodoma ni kama imekuvutavuta.
Kwa kweli.
Oh, asante sana, asante sana. Okay. Nini unategemea mwaka huu kukifanya? Ni kitu gani ambacho umekiplani mwaka huu kukifanya, au jambo gani tulitarajie mwaka huu kutoka kwenye utumishi wako? Ni kitu gani hasa tunakitegemea, kama kuna nyimbo au kuna album au kuna nini ambacho tunakitegemea kutoka kwako kwenye awamu hii ambayo tupo nayo?
Okay, na kweli asante kwa kunipa hilo swali. Mwezi wa 8 unaokuja natarajia kutoa nyimbo nyingine ya ambayo bado itakuwa ni mfumo wa huyo audio Sony ambayo ina Nadhani matangazo kwenye akaunti yangu ya Instagram na social media zingine tutakuwa tunaipata, ila mwezi wa 8 kuna nyimbo ambayo nitaitoa.
Kumbe mwezi wa 8 tunategemea kupata kitu. Mtazamaji, baraka hiyo iko vizuri. Okay. Paul Seleli, mwimbaji gani Dodoma ambayo labda ukapata nafasi ya kufanya naye, unatamani ufanye naye collab? Yani umshirikishe mwimbaji gani kutoka Dodoma unatamani, yani moyo wako hata kama labda utafanya hiyo live recording na vitu kama hivyo, unatamani labda yani moyo niko hivyo, yani iko hivyo, unatamani sana hasa hasa sana ufanye naye mwimbaji gani?
Bila unafiki, kuna waimbaji kama wawili tu ambao mpaka sasa nimeona naweza nikafanya nao. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Daniel Masanja, ya is my brother. Nimeona na kitu fulani kizuri sana ambacho pia tumefanya huduma, pia tuko naye kwenye press ya taifa. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho unaona tukifanya pamoja. Lakini pia kuna dadangu mmoja jina lake ni gumu la kizunguzungu hivi, inaitwa Alenita kama sikosei, lakini jingine pia anaitwa Mona Lisa.
Yeye yuko wapi?
Dada anasali kanisa la ICC.
Oh.
Ya nakumbuka kuna mara ya kwanza mimi nilikuwa nasali ICC. Siku moja nikaenda kwenye ibada, alikuwa anaimba nyimbo fulani ya huyu Rose Muhando. Yesu we nakupenda. Akasema huyu dada huyu she's okay. Kwa mpaka sasa wako wawili.
Oh, okay. Sawa sawa, asante sana ndugu yangu kwa kujibuko. Ni jambo gani hasa katika maisha yako au ni kitu gani katika maisha yako ambacho huwezi kuja kukisahau? Yani kisha kutokea kwenye maisha yako, kinaweza kuwa ni siku za nyuma au vipi, lakini kisha kutokea kwenye maisha yako na hautakuja kukisahau, yani mpaka sasa hivi, yani kipo, yani ni kitu gani hicho?
Sasa hapo unipe sasa uhuru kwenye huduma au kwenye maisha tu kwa in general au
General.
bwana, kuna changamoto moja ilikamataga bwana. Kuna binti moja hivi nitokea kumpenda.
Oh.
Sasa wakati nafanya mishemishe zangu nikampeleka mpaka kwa mchungaji, lakini siku anakuja kubadilika, alibadilika kiasi kwamba mpaka kesho siamini kwamba alibadilikaga yule binti.
Process, mchakato.
Lakini ashukuriwe Mungu. Mungu aliniambia dogo, wakati sasa ungekuwa na ubinti huyu hata mbinguni ingekukosa. Kwa hiyo ile tukio lilipigwa, unajua enzi hizo rafiki yangu, unajua enzi hizo au unapenda kama hutopenda tena. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu akanitoa hicho kitu, sitakuja kusahau.
Okay. Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri unaenda kutufuatilia sana kupatapata vitu vizuri sana kutoka kwa mtumishi wa Bwana Paul Seleli. So twende kwenye short break, afu tukirudi tunaendelea na ajenda zetu kubwa. Lakini kubwa kuliko yote usisahau subscribe kwenye channel yetu nzuri ya Mwanzo Media Pro kuendelea kupata vipindi vizuri zaidi. Lakini zaidi kuliko yote, kumbuka kipindi hichi kimedhaminiwa na Dodoma Printing. Jamaa hawa wana print kila kitu. So peleka t-shirt zako, kofia, sio pullover na kila kitu. Wanapatikana maeneo ya Mipango geti kubwa. Ukifika pale wasiliana kwa namba ambazo zinapita chini ya kwenye screen yako hapo, alafu utaenda kupata vitu vizuri kutoka kwao. So twende kwenye break fupi, afu tukirudi tunaendelea na ndugu yetu Paul Seleli. Karibu sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Exclusive Interview. Tupo na Bwana Paul Seleli. So mengi tumeyaona na tulikuwa kwenye short break, tumerudi tena tukiwa na ndugu yetu Paul Seleli. Tuna mengi zaidi ya kwenda kuyatazama kutoka kwake, lakini na mimi ninatazama wakati huu kuna baadhi ya mambo mengi ambayo umeenda kujifunza kutoka kwa mtumishi wa Bwana Paul Seleli, na kuna mengine unajiuliza kwamba huyu jamaa inakuwaje vitu vile kama vile, lakini naamini unaenda kupata vitu vizuri. So mtumishi wa Bwana, natamani tuendelee tena. Are you ready?
Yes.
Uko vizuri. Okay. Wema ni nini? Wema ni nini na kwa nini wema?
Okay, wema ni neno ambalo limebeba vitu vingi ndani yake. Sasa nizungumzie kwenye perception ya kimbingu. Wema ni ufadhili wa kimungu. Wema ni upendo wa Mungu kwetu. Wema ni baraka za Mungu kwetu. Kwa wema ni neno ambalo linabeba vitu vingi ndani yake.
In short niseme hivyo.
Oh, okay. Wema unabeba vitu vingi ndani yake. Okay. Wema ni ibada ambayo imeandaliwa of course na kanisa la NLCC Praise Team ya mahali pale. Okay. Inafanyika lini?
Ibada hii ni itafanyika tarehe 27 mwezi wa 9, ambapo pia itakuwa inaambatana na live recording ya albamu ambayo inaitwa Wema.
Oh, waimbaji gani ambao wamealikwa na wapo kwenye listi na watahudumu siku ya ibada hiyo?
Okay, tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumepata waimbaji wawili ambao tutashirikiana nao ambao ni kaka zetu. Tunaye brother Gwamaka Mwakalinga atakuwepo, brother Elia Mwantondo. Ya mpaka sasa tunao wawili ambao tutakuwa nao wameconfirm kuwepo.
Ambao wameconfirm watakuwepo. Okay. So tutarajie nini kutoka kwenye ibada hii ya Wema?
Kwanza nitarajie badiliko la maisha ya watu kupitia ibada hii, kwa sababu nakumbuka wakati mimi ni mwalimu wa hiyo timu, na nakumbuka wakati nauliza Mungu hii albamu ya tuite jina gani, nakumbuka siku moja nimelala usiku nikawa nimeota ndoto au baadhi ya wana praise team walikuwa wanatoroka mazoezi. And wakati wanatoka mazoezi mimi nikawa narudisha, mbona mnatoka mazoezi, rudini kanisani. Wakati wanarudi kanisani, tunaingia wote kanisani, nikakuta timu kubwa inaendelea na mazoezi, wakawa naimba wimbo ambao ndio huo ulivyoshtuka tu Roho akaniambia rekodi huo wimbo, na wimbo huo utabeba album ya hiyo ibada.
Okay. Asante sana. Itafanyika tarehe 27. Mtazamaji, baada ifanyika tarehe 27 mwezi wa ngapi? Wa 9. Wa 9, okay. Na itakuwa ni live recording. Waimbaji wengi watakuwepo, so usiplani kukosa. So Paul Seleli, natamani tumalize hapa mwisho. Kuna wimbo unaitwa Umetenda, Umetenda, kitu kama sikosei. So ilikuwaje wimbo Umetenda?
Kwanza niseme kwanza nisiwe muongo. Nyimbo hii huyo meneja wangu huyo Joshua aliipata hiyo melody na akanishirikisha hiyo melody. Kwa hiyo aliponishirikisha hiyo melody na mimi nikaadi baadhi ya vitu, nyimbo ikatoka. Na wakati huu mara ya kwanza nilikuwa sijui maana hiyo nyimbo, lakini baada ya kuimba baadaye kuna jambo Bwana alitenda kwenye maisha yangu, kwa nilikuja kuli overlay na hiyo nyimbo nikaona umaanisho hiyo nyimbo.
Okay. Na wimbo gani ambao yani kwako mwenyewe kwanza umekuwa ukikuhudumia miongoni mwa nyimbo ambazo ushaziachilia, ni wimbo gani hasa ambao unakuhudumia na unauelewa sana yani kati ya nyimbo ambazo umezitoa?
Of course nyimbo zote zinanihudumia, lakini huu wimbo kwa yale umetenda umekuwa maisha yangu. Ya kwa huo naupenda sana kidogo.
Okay. So unapatikana YouTube umeniambia. So ni Paul Seleli. Na Instagram Kwa hiyo mtazamaji anatazama wakati huu akienda pale Instagram akisearch pale Paul Seleli Official anakupata.
Paul Seleli Official.
Na uko active kama ulivyoniambia mwanzo. YouTube vile vile. So mtazamaji umesikia hapo, mtumishi wa Bwana anapatikana YouTube na Instagram pia. Ukienda pale YouTube utakutana na kazi nyingi ambazo amezifanya na zitakuwa ni baraka sana. So natamani tumalizie na huu wimbo wa Umetenda, utupatie angalau kaladha kidogo tu, yani tukapata hicho kitu alafu itakuwa ni vizuri sana. Lakini pia ni kutie moyo, unayetutazama wakati huu, nenda kasubscribe pale, ila bila kusahau yote katika yote, kipindi hichi kimedhaminiwa na Dodoma Printing. Au jamaa wana print t-shirt, vikombe, kila kitu wana print. So fika maeneo ya Mipango geti kubwa, ukifika mahali pale wacheki kwa namba ambazo zinapita kwenye screen yako hapo. Lakini bila kusahau yote, kipindi hichi director wetu ambaye anatuongoza kipindi hichi ni Geoffrey Mainyila, yupo nyuma ya kamera anahakikisha tunaonekana vizuri sana. So mtumishi wa Bwana, hebu natamani utupatie hapo wakati tunaenda kumaliza, alafu tumuone Bwana atende kwenye mambo yetu ambayo bado hayajatukia, alafu tuamini kwamba yeye amefanya. Karibu sana.
Kati ya wengi umefanya, kwangu umefanya. Kati ya wengi umetenda, kwangu umetenda. Kati ya wengi umefanya, kwangu umefanya. Kati ya wengi umetenda, kwangu umetenda. Kwa yale umefanya, yanipasa nikushukuru. Kwa yale umetenda, ni vyema nikushukuru. Kinywa changu kimejawa sifa zako Bwana. Nashukuru Baba. Hey, nashukuru. Mungu awabariki sana. Kwa yale umefanya Bwana wangu,
Yale.